Wewe mtu muoga, mtu bure kabisa, unakuja unatishia nani?
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yameanza kuchemka upande wa Kisii County. Professor Kithure Kindiki and Sylvanus Osoro wamekuwa upande wa Kisii County. Na hii ni constituency ya Sylvanus Osoro, South Mugirango. Na ukiangalia pale guys, Professor Kithure Kindiki alikuwa ameenda pale na mchango yake. Na residents wa pale wali realize ya kwamba kuna rumors ya kwamba Professor Kithure Kindiki anakuja kutoa only 3 million ya Rais William Samoei Arap Ruto, kisha atoe yake 2 million kama Deputy President of the Republic of Kenya. Na usisahau ya kwamba hizi regions zingine ukiangalia upande kama wa Mount Kenya, William Ruto anaenda pale anatoa more than 10 million. Akienda upande wa Rift Valley 10 million. Akienda upande wa maybe Nyanza 10 million. Unaona watu wangu saa hizi venye tunaongea hivi. Lakini ukiangalia upande wa Kisii, because now rais anatoka pale, huyu mpinzani wa William Ruto ambaye watu wanaaminia zaidi anatoka upande wa Kisii, Fred Matiang'i. So hiyo county Professor Kithure Kindiki ameamua kupeleka 5 million, na hiyo ni orders kutoka kwa William Samoei Arap Ruto. So pale kulikuwa na drama. Residents walijam na walijamu wakati ambapo Professor Kithure Kindiki alikuwa anatambua mchango ya rais. Unaona watu wangu, na usahau ya kwamba hao majamaa wakati ambapo walikuwa pia pale wamekuwa wakiattack Rigathi Gachagua, especially Sylvanus Osoro. Unajua guys, wakati ambapo huyu Osoro alikuwa na baada ya kuweza kupitisha finance bill, huyu jamaa hakuweza kufika pale and the residents wakaanza kumtafuta. Unaona watu wangu, jamaa akaamua kuhamia upande wa Nairobi County, akaanza kuishi pale because pale manyumbani ground ilikataa completely. Unaona watu wangu, ground ilikataa. Na kwa hii video guys, nataka uangalie tu jinsi ambavyo mambo yamechemka pale because hawa majamaa wameshindwa kufanya kazi. So saizi kazi ni kufanya nini? Kutumia tu pesa, na hizi pesa pia wanapeana, wanaangalia hizi place ambazo wanapeana because wanaamini saizi upande wa Kisii huyu Fred Matiang'i ata overturn President William Ruto in terms of votes upande wa Kisii County. So there is no need of giving them a lot of money ama maendeleo mengi because Matiang'i atanyorosha William Ruto upande wa pale even if Osoro yuko pale. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka watu wangu, and show me like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Anasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, without wasting time, kitu ya kwanza guys, Rigathi Gachagua alifanya blunder kuendelea kutetea William Ruto, Wetangula na Mudavadi. Kumbuka Rigathi Gachagua once amesema kitu inabakia hivyo. Na Rigathi Gachagua this time round amesema ya kwamba Kasongo lazima aende nyumbani. Sijui kama tunakumbuka hii speech ya Rigathi Gachagua jinsi ambavyo alikuwa anatetea President William Ruto, Wetangula na Mudavadi. Na hii story ilibakia tu pale pale. Sikiza.
Huyu PS wa Interior ambaye anaondoka pamoja na Uhuru Kenyatta anaitwa Karanja Kibicho. For 4.5 years ulipanga njama ya kumsimamisha William Ruto, ukatumia ma county commissioner, ma chiefs, polisi na kila mtu. Mwishowe William Ruto amechaguliwa kuwa rais wa Kenya. Sasa umeanza njama ingine ati ya kusimamisha Moses Wetangula asikuwe speaker wa National Assembly. Ati unasimamisha ile gazettement ya senators, unamwambia government printer. I want to tell you, Karanja Kibicho, the gazettement of the senators is inconsequential in matters of electing the Speaker of the National Assembly. So you are just wasting your time. Just like you wasted 4.5 years trying to stop William Ruto to be the president of the Republic of Kenya, you are again wasting your 2 or 3 weeks trying to stop Moses Wetangula. And we would like to ask all these officers who are retiring with President Uhuru Kenyatta to stop living in denial. The election is over. William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Si ndio? Stop wasting your time scheming day and night. You are not sleeping, thinking there is nothing you can do. William Ruto, by the will of God and the people of Kenya, has been elected. There is nothing you can do. So all we advise you to do, mtafute makato na nini, mpange vitu yenu, siku mnaondoka na Uhuru Kenyatta, muende na muende, na tutatakia nyinyi mema. And you proceed on retirement And look at, and sit back and see how this country will be run. Watu ya Bungoma, we have no words. Na nyinyi watu ya Bungoma mnakaa kama sisi watu ya Mlima Kenya. Nyinyi mkisema kitu mumesema, mkiamua mumeamua. Nyinyi ni watu ya kutegemewa. Hawa watu ya Mlima Kenya na hawa watu ya Bungoma, sasa hata akitaka deni pahali anaambiwa hakuna hata haja ya kuandikania, because your word is law. Ukisema utafanya, unafanya nini? So we are very grateful for your support and your determination, and we want to forge ahead and form a very strong partnership. Na huyu kiongozi wenu pia Musalia Mudavadi atakuwa na nafasi kubwa kwa serikali yetu pale. So your vote counts for everything. You are voted properly and you are included in the government. Tusonge pamoja. Kwa hayo mengi, nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimwalike President elect, kiongozi wa Kenya, Mheshimiwa
Rigathi Gachagua alikuwa anatetea hawa majamaa na majamaa saizi waliamua kumgeuka na mambo yakachange. Unaona tu, and that's why unaona Rigathi Gachagua ako na intention ya kumake sure majamaa pia wanaenda nyumbani, hii serikali iende nyumbani yote. William Ruto akienda nyumbani, watu kama kina Mudavadi, Wetangula wote wataenda nyumbani. Even Bungoma County hawa majamaa hawatakiwi pale. Saizi ninatembea ndo kusema. So guys, story yetu ilikuwa ni kuangalia jinsi ambavyo mambo yalichemuka upande wa Kisii. And I don't want you to swipe up this video. Nataka uangalie jinsi ambavyo hawa majamaa wameona kivumbi, especially Professor Kithure Kindiki wakati ambapo walikuwa wanatambua mchango ya rais. Watu hawakushangilia. Watu walianza chaos pale nyuma kwamba kwa nini mnatuletea 5 million only na mnapeleka 10 million pale, mnapeleka 10 million pale. Unaona watu wangu, sikiza mambo.
Ana kabisa na amewasalisia mia kabisa, anawapenda kabisa, sawa sawa, na anawajali na anafanya kazi na viongozi wenu wote hapa na wale hawako hapa, ili hii South Mugirango na Kisii ipate maendeleo na manufaa ya serikali hii. Anawapenda sana, amewasalamia. Mumepokea salamu ya Rais William Ruto? Wacha nione kwa mkono wale amepokea salamu ya rais. Salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Ya pili ameniambia sio salamu peke yake, sio salamu ya mdomo peke yake, hata hii salamu ya kusaidia hawa mama mboga, watu mkokoteni, vijana wa boda, wale walimpigia kura, hata yeye mkono yake amenituma. Kuna watu wametuma wameniletea. Unajua rais ako na network kubwa. Sasa ametuma watu yake, imekuja iko hapa. Mimi nitaacha hapa mbunge wenu na wale wana organize wataongeza kwa ile imechangwa. Mchango ya rais niko naye hapa ya shilingi milioni 3. Na mimi kama deputy president naleta hiyo pesa iwekwe hapo, msiniletee hapa, wekeni tu hapa na muachie huyu Osoro na timu hapa. Tukitoka hapa Osoro abaki hapa ndio amwambie vile vikundi viko hapa, vile pesa yenu itapatikana. Na hii sio pesa ya kukula, hii ni pesa ya kukuza biashara zenu. Mmesikia? Ni ya kupanua nini? Mkingojea program ya Nyota ambayo itaongeza upanuzi wa biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo mimi kama naibu wa rais, hata mimi nataka nitoe pesa. Si rais ametoa? Hata mimi nilipe ile airtime nimeongea hapa, hata mimi. Si mimi ni mtu yenu pia? Si tumesema sisi ni jamii moja, na mimi ni baba mkwe wa Osoro. Nitoe nisitoe? Nichange nisichange? Wangapi wanasema nichange pesa hata mimi? So hata mimi nimesindikisha rais na 2 million shilling. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Na ile ingine ilikuwa imechangwa na tunaendelea, kuna wengine hawajatoa pesa. Wacha niwaite moja kwa moja.
Watu wangu, and don't forget kuattack Rigathi Gachagua ni kama kawaida, ni kama tarehe kwa hawa majamaa. Huyu Sylvanus Osoro Hakuslack, aliamua kudestroy Rigathi Gachagua completely. Sikiza.
Area watu hawataki barabara, wanataka jina South Mugirango, sisi tunataka. Kama kuna area watu hawataki stima ni sawa. Hii miaka sisi tunataka maendeleo hapa kwetu. Ile maneno nilisikia mmoja alikuwa anasema kwa redio. Kuna kiongozi mmoja alisema juzi kwa redio ya Kikisii. Ati anasema nataka nione kama watu kama akina Osoro wataenda aje ground waongee. Ati akawaambia wakikuja ground mwafukuze na mawe. Wewe bwana Kashiedha, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hii ni wapi hii unasema? Unakuja kutishia mimi, unashindwa kutishia watu kule kwenu, unakuja kutishia mimi hapa Kisii. Bwana, akili yako inafanya kazi wewe bwana. Hii ndio Kisii South Mugirango. Na tumekanyaga kwa kazi ya maendeleo. Hebu nionyeshe akina nani wanapenda Silvanus Osoro, nionyeshe kwa ishara ya mkono. Sasa wewe unaenda kwa redio badala ukuje ground. Unaenda kwa redio kutangaza ya kwamba sijui Osoro hawezi kanyaga Kisii, hawezi kanyaga South Mugirango. Hapa ni wapi? Na hii maneno ya kututishia tishia juu ya 2027 ati sijui kutakuwa na vita, tafadhali. 2007 Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nilikuwa na pikipiki, nilikuwa naendesha bodaboda Molo. Pikipiki yangu nilishikwa nyinyi hamjui. Nikaona pikipiki yangu ikichomwa, nikatoroka. Nikakimbia nikaingia kwa tanki ya mafuta ya kuchota mafuta. Ile tanki ya kubeba petroleum. Nikaruka ndani. Mimi na hiyo wakati hakuna mtu alikuwa ananipigia simu. Mimi mnajua sina wazazi, hakuna mtu alikuwa na haja na mimi. Siku hizi ndio naona watu wako na haja na mimi. Nikakimbia, hiyo gari ikanileta mpaka Mukuru kwa Reuben. Nikiwa njaa, nilikuwa na kapesa kadogo, nikashuka Mukuru kwa Reuben hapo Lunga Lunga Road, mahali wanaleta mafuta. Ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nimechota kidogo ya boda boda, nikanyang'anya na vijana walikuwa hapo. Nikakaa kwa slum, kwa street kwanza for some few days, sina chakula. Wewe unaanza kutuambia kwamba 2007 was a Christmas. Wewe akili yako bwana uko sawa? Na unatuambia hivyo, hata gari ya Subaru ikipita kwako kidogo hapo tu unakimbia. Wewe mtu muoga, mtu bure kabisa, unakuja unatishia nani? 2027, I mean 2027 will be the most peaceful election ever. Maneno ya kutupangia vita na kupanga panga vita, unakuja kupanga nini? Hasira mingi. Bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. One term, unatuambia one term na yako ni half term. You could not even convince 5 MPs wakupigie kura. 5. 5. Unakuja kutuambia hapa nyenye kwenda. Mtu kikelibono. Erebi yako sere.
Deputy President ametuambia leo amekuja kurudisha contractor anaitwa SS Meta. Barabara ya kutoka Tumaini guthie kwa DC ithie tunyitithanie na kaunti ya Nakuru ya Kabathi kuria Kabathi niguo mawira macio mothe ni maria twamwiriire hingo ya campaign, niguo kana tiguo? Na maria twamwiriire kiria ki bata na ithuĩ riu nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahingia kĩrĩko kĩa marĩa tweranĩire na inyuĩ, kana tiguo? Ũrĩa Deputy President atwĩra thoko ĩno yarĩka, atumia arĩa marendagia thoko ya mĩarĩro, arĩa marauragĩrwo nja, arĩa maraheaga nĩ riũa, campaign ĩgĩkinya tũtikanoke kũmahe ng'ano cia marimũ, tũkoka tũmere mwarĩ mĩarĩro-inĩ, mwarĩ harĩa bottom, mũgĩthiĩ up mũkĩhaica ngoroba igũrũ, nĩguo kana tiguo? Na hivyo Deputy President umesema vile tumepanga na Mheshimiwa Kiaraho leo, mambo ya bottom up ya kuinua uchumi ya vijana wetu wa bodaboda. Hii soko ikiisha, utupangie siku tuje tufanye bottom up ya kuongezea stock ya wale wafanyabiashara wataingia kwa hii soko. Niguo kana tiguo? Tondu andu aitũ rekei ndĩmwĩre, Kĩrĩa kĩ bata ti marĩa ithuĩ ta atongoria tũgũcindanĩra, ti siasa. Siasa Nyayo atũire atwĩraga siasa mbaya, maisha mbaya, siasa mzuri, maisha mzuri. Nĩguo kana tiguo? Siasa iria igũtũteithia ithuĩ nĩ siasa iria ikũgarũra mĩtũrĩre yanyu, kana tiguo? Nĩgetha mũrĩmi wa karati gũkũ, mũrĩmi wa waru agĩe na thoko njega, agĩe na barabara ya rami, kante riumaga Marigiti Nairobi ĩgoka haha thoko, akagũra karati, akagũra wega, akagũra waru, akagũra wega, kana tiguo andũ aitũ? La mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu wa Mirangine, sababu mimi nimetembea hapa, niko na kijana rafiki yangu tumesoma na yeye shule wa hapa Mirangine, na najua hapa ni wakulima wa maziwa wako wengi, na hawa ndio watu ambao walikuwa wananunuliwa maziwa yao 20 shillings, 27 shillings. Hiyo maziwa ndio tuliahidi kwa manifesto ya Kenya Kwanza, tukasema tutaweka guaranteed minimum return. Saa hii, Mheshimiwa Naibu wa Rais, KCC inanunua maziwa ya mkulima 50 shillings, lakini sababu wakulima wengi hawana coolers, mahali ya kukusanya maziwa pamoja, wale watu wanakuja kununua maziwa, wengine wananunua 42 shillings, wengine 45 shillings. Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua tuna mpango wa kula za maziwa. Ninakuomba kwa heshima, saidia Mheshimiwa Kiaraho hapa Mirangine tupata kula ya maziwa. KCC wale wanachukua maziwa hapa, ili ile maziwa inachukuliwa na KCC, mkulima wa maziwa asipate 42 shillings ama 45, apate 50 shillings net, which is a guaranteed minimum return ambaye Rais William Ruto ametangazia wakulima. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Iria rĩgĩe mbeca twĩkĩre pesa mfuko, karati na waru ũgĩe mbeca twĩkĩre pesa mfuko. Nĩtiguo andũ aitũ? Olkalau mmesema tusonge hivyo, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto, tusonge na Kithure Kindiki, tusonge na Kiaraho, tusonge na maendeleo. Nĩ mwauga tũrute wĩra wa maendeleo. Siasa kando kana tiguo? Siasa, siasa. Ngĩrĩkia andũ aitũ, to githĩ tũtiauga no tũgũcoka? No mũthĩ nĩtwagĩũka twĩbangĩte nĩ ũndũ wa bottom up ya njamba ici citũ, kana tiguo? Nĩgetha siasa ciakinya 2027, githĩ to ĩgũkinya Ngai atũteithia, tũgoka tũranie, we Mheshimiwa Kiaraho, we Professor Kindiki mwena William Ruto, nĩ atĩa mwĩkĩire mũndũ wa Mĩrangi-inĩ, kana tiguo? Nĩ atĩa mwĩkĩire mũndũ wa Nyandarua na wa Karau? Nĩguo muonio minister haha ũgwĩtwo Rebecca, githĩ tiguo? Nĩ wa gũkũ gwitũ Nyandarua, gũkũ kwanyu, nĩguo? Mheshimiwa PS engineer ũrĩa ũraka bara Mbũgua nĩ wa haha Kĩnangobu, nĩguo? Thirikari ĩno ya William Ruto, si deputy president ni huyu anaitwa nani? Professor Kithure. Besides Professor Kithure Kindiki, jameni, Rais William Ruto kwa serikali yake, ministers or cabinet secretaries ambao wanahudumu kutoka eneo hili letu la Mount Kenya. Besides huyu Rebecca Miano, we have 7 cabinet secretaries including the secretary of the cabinet, na kiti ya majority leader iko hapa kwetu Mount Kenya. Principal secretaries, mumeona huyu Mbugua wenyu. Tuko na principal secretaries kwa hii serikali 15, 15 principal secretaries. Chairman a board cia parastatal na directors a board cia parastatal, na hau ndĩraria Gĩkũyũ tondu ingĩgweta nĩ aigana ma arĩa angĩ me haha matarĩ a gũkũ ta Aaron nĩ mekũria ĩno thirikari nĩ itũ kana nĩ yao, tondu nĩ ũrĩa tũrĩ aingĩ thirikari-inĩ ĩrĩkũ. Rĩu andũ aitũ bara Mbũgua githĩ tiwe engineer wa bara Nyandarua, deputy president umeona, na sio sababu engineer Mbugua ni wa hapa.
Nyandarua County nimeona.
Unaona watu wangu, so mambo yalichemka upande wa Kisii, style kama hiyo. And let me know your thoughts at the comment section jinsi ambavyo mambo yanaendelea kuchemka chemka hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans, na usahau kujiunga na hii channel kubonyeza alama ya subscription kama ni mara yako ya kwanza, ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Kwa hivyo kuwa na siku njema hadi wakati mwingine, bye bye.